Mimi naitwa Mohamed Kalimanzira ambaye ni mwenyekiti wa mtaa wa Nyamazobe. Lakini awali ya yote kabisa mimi nimshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu kafanya muujiza. Lakini kama inavyojulikana kwamba muujiza wa Mungu haushuki mkavukavu, unategemea jitihada zako. Mimi na wananchi wangu tumeonyesha jitihada kidogo, lakini Mungu amefanya, Mungu basi kajaza mahala ambapo sisi tulitaka tufike. Hilo peke yake Mungu nimshukuru sana. Tena nikiweza nimpige na makofi kabisa. Basi baada ya shukrani za kumshukuru Mungu, basi nijikite kwenye swala zima la ofisi. Ofisi ndugu yangu, kama unavyoona mwandishi, ni ofisi ambayo kwa kweli sasa inakwenda kukamilika. Kama ni ukamilifu wake basi ni 90%. Bado tuna mapungufu madogo madogo kama jinsi yanavyoonekana hapo kwamba sakafu haijawa sawasawa, lakini pia na madirisha bado hayajawa sawasawa na milango ya ndani bado haijawa sawasawa, lakini vile vitu ni vidogo, hasa ukizingatia kwamba kama tumeanza na sifuri leo tuko katika hatua hii, ni swala la kushukuru. Lakini shukrani zangu kubwa kabisa kubwa kabisa leo ningependa nianze na wananyamazobe kwa ujumla. Wananchi wa Nyamazobe kwa ujumla binafsi wamenifaharisha sana, niwape kongole zao kwa sababu tu bila wao hapa tusingefika. Wametoa ushirikiano wa hali na mali, kila mmoja kwa namna alivyoguswa mpaka leo tumefikia hapa. Hilo wadau wa Nyamazobe ni washukuru sana sana wananchi wangu. Lakini pamoja na kuwashukuru wananchi wa Nyamazobe, bila shaka nisisahau sana kamati yangu ya maendeleo ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Bwana Aloisi Emmanuel ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo. Kiongozi huyu binafsi kwa kweli shukrani zangu ziishie kusema kwamba asante sana na Mungu atamlipa. Lakini simsahau pia mjumbe wangu wa kamati ya maendeleo ambaye ndio mdau wa maendeleo Bwana Fortunatus Kafumu alimaarufu Isamilo. Mtu huyu jamani, mimi kama kungekuwa na fungu la sawabu za kuchota kwa mkono kwa Mungu ningekimbia nikaenda nikazichota nikamuongezea. Lakini kwa sababu niko nje na uwezo wetu, basi ni kuomba tu Mungu azidi kumlinda na kuifanisha miradi yake iendelee ili aendelee kufanya mambo makubwa zaidi, kwa sababu hapa pana mkono wake mkubwa sana. Binafsi nimshukuru sana Bwana Fortunatus Kafumu ambaye ni mjumbe na mdau wa maendeleo mtaa wa Nyamazobe. Lakini pia baada ya shukrani hizo kwa wanamtaa wa Nyamazobe, niende kwa viongozi wangu, serikali yangu manake ya kata. Serikali yangu ya kata, viongozi mbalimbali niwape shukrani za dhati. Nikianza Mheshimiwa Diwani. Bwana Diwani Mheshimiwa Dionis James Swalala alimaarufu mchungaji. Mwandishi sisi unajua kama bwana diwani mchungaji, yule ni mtumishi wa Mungu yule, eh?
Mm-hmm. Yeah.
Ana maono yule. Yule bwana ana maono yule, eh?
Yeah.
Ana maono yule.
Mm.
Yule akisema kwa maono yake akitazama kwamba naona hapa kuna kitu, nyinyi wengine mkawa hamkioni, lakini yeye akakiona kwa jicho la utumishi. Hilo binafsi nimpongeze sana.
Mm.
Kuna mchango wake mkubwa sana kwa sababu hapa tumeruka naye vihunzi, tumekwenda naye huku na kule, tumezungumza, amenifariji, amenipa mawazo leo mpaka kikao kitu kama hiki kimesimama. Kwa hiyo nimshukuru sana huyo ndugu, basi Mungu atamlipa, Mungu atamlipa, lakini pia jina lake katika historia ya Nyamazobe litaandikwa kupitia hilo. Lakini pia bado nina mtendaji wangu wa kata, mdogo wangu Sangonyani. Ni mtoto wangu yule mimi, si kama una taarifa hiyo, una taarifa hiyo.
Mm-hmm.
Mtendaji wangu wa kata nimshukuru sana kwa sababu nimekuwa nikishirikiana naye mambo mengi sana, nimemfuata, amenishauri, amenisaidia mpaka hapa tulipofikia, kuna mkono wake katika hili, na yeye historia ya Nyamazobe itakwenda kumwandika. Lakini sitakuwa mtovu wa shukurani, nitakuwa mtovu wa shukurani endapo tu nitaacha kugusia chama changu cha Mapinduzi kata. Chama changu cha Mapinduzi kata kupitia mwenyekiti wa kata wamenipa moyo sana. Lau kama wasingekuwa na ushirikiano hata wa mwanzo tu, pengine hata hapa tusingefika. Binafsi katika hilo nao niwashukuru sana, niwashukuru sana, niwashukuru sana. Hicho ndio chama changu cha Mapinduzi, kwa sababu mimi ndio nilikuwa natekeleza ilani ya chama hicho cha Mapinduzi, na wao kama wasimamizi wangu wakuu, kwa kweli nimeitekeleza kiasi ambacho hiki wao wenyewe wataniambia kama niko sahihi au vinginevyo, kwa sababu mimi kama mtekelezaji au muuzaji wa duka Naweza nikawa nasema kwamba nafanya vizuri, nauza, tunapata faida, kumbe mwenye duka lake akija kufanya mahesabu yake anakuta kuna hasara. Basi nafikiri Chama changu cha Mapinduzi ngazi ya kata chini ya mwenyekiti wake Bwana Saidi Kizota na katibu Bwana Ludovick Majula, naamini kipo kitu ambacho watakizungumza kuhusiana na maendeleo yanavyokwenda Nyamazombe, hususan ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa. Niwashukuru sana viongozi wangu hawa, wamenitia moyo, tuko pamoja nao mpaka hapa tulipofikia.